Karibu katika sehemu ya 4 ya stori yetu iitwayo Senyero. Ni kweli ulikuwa ni mkono wa mtu, ila cha ajabu ulikuwa unaonyesha ishara ya kumwita Sofia ndani ya maji. Aliyakuwa tayari alikuwa anamalizia kutoka pale mtoni. Cha ajabu na cha kuogopesha zaidi ni kwamba mkono ule ulikuwa hauna wala hauonyeshi ishara ya kuwa mmiliki wa mkono ule alikuwa katika matatizo makubwa au uhatari wa kushindwa kuhema ndani ya maji yale. Lakini tujuavyo sisi kwamba mtu hawezi kuhema ndani ya maji wala kuishi bila kuwa na visaidizi. Lakini inaonyesha mtu huyu hakuwa na tatizo lolote wala shida yoyote ndani ya maji yale. Je, huyu mtu ni nani? Na je, ni mtu wa kawaida kweli? Na ilikuwaje mtu huyu ajitokeze au atokeze atoe mkono wake muda huu wakati Sofia anaondoka? Ili hali ya kuwa Sofia amekaa muda mrefu pale mtoni bila kuona chochote wala yeyote ndani ya mto ule? Basi ukitaka kujua zaidi ungana nami katika sehemu ya 5. Asante.